Hey yo, what's up? It's your boy Kelvinho hapa naongea. Ni pigo kubwa ambalo nimeweza kulipata katika nafsi yangu kuondokewa na msanii maarufu sana Agness Masogange, lakini kikubwa hamna ambaye mtu alikuwa ampendi Agness Masogange, kila mtu alikuwa anampenda. Kwa mfano kama mimi nilikuwa ni mbonge la mtu ambaye nilikuwa namuona kama kwangu, umeona. Lakini sometime mi mwenyewe ni mteja, lakini nataka niongee vitu viwili ambavyo Watanzania mnatakiwa mvijue kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo tunapita safari kama iliyopita Masogange, lakini tuangalie kuwa tunaweza kuishi bila kutumia madawa, na wasanii wengi wanakufa, umeona, lakini wengi sana wamekufa wakasema wamekufa kwa moyo, kwa nini? Like Winston, like Jackson, Michael Jackson, wote walikufa wale kwa overdosing ya madawa, lakini kikubwa walikuwa wahitaji kuingia rehab, walikuwa wakiingia rehab wanatoka wanajiona na hela nini. Kumbukeni jamani, madawa ya kulevya yanaua na madawa ya kulevya hayana mpango kwetu sisi. Na siku zote kama unajijua unavuta madawa ya kulevya, basi hebu jaribu kuingia rehab uweze kupata nafuu. Kwa maana mimi siku ya leo nafurahia upataji nafuu kuishi bila kutumia. Lakini pigo kubwa kwa dadangu Agness Masogange, nilikuwa nampenda, she's so beautiful, she's a umbo namba 8, yani kama unataka ulijue, Waitaliano wanasema la tua salute bambina. So yani kuna vitu vingi nakuwa nimevikosa kupitia huyo kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye hata one day natamani hata nimuone niona naye. Kwa hiyo ni pigo kubwa ambalo nimeweza kulipata katika maisha yangu, lakini nachotaka kuambia Watanzania kuwa tunaweza kuishi bila kutumia mihadarati na tunaweza tukaishi bila kutumia kitu cha aina yoyote, na tunaweza tukaishi mpaka siku ya kufa, lakini mteja utabaki kuitwa mteja tu. Hajafa kwa pumu. Naomba Watanzania msidanganyane, lakini mi najua kuwa one day at a time na sisi tunaenda kule ambako alikoenda yeye, lakini kikubwa ni kumwombea dada yetu alazwe mahali pema peponi, amina, kwa sababu sio mipango yake yeye, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na Mungu mi namuomba kwa aweze kumweka mahali.